Ila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Tuombe. Yehova, ninaomba kusimama mbele zako katika jina la Yesu, nipate nafasi patakatifu pa mbinguni kwa damu ya mwanakondoo mchana huwa leo na jioni ya leo katika madhabahu hii Yehova, wewe Bwana uliye mwanzilishi wa ndoa, ninaomba mamlaka yako na nguvu zako, ule uwepo wako na lile wingu lako Yehova. Ni siku uliyoiandaa imepata kibali mbele zako juu ya watumishi wako, mchungaji mwangalizi Joel Mkanje, Bwana wa mabwana, ya kwamba leo atafunga ndoa takatifu na Selina. Mungu wa miungu, ukajitwalie utukufu juu ya maisha yao. Uliandaa siku hii kwa ajili ya mchungaji Emmanuel Filipo, yeye anayemtoa Christina kuwa mke wa katika ndoa takatifu. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninasema na watu hawa, nasema na makutano hawa, nasema na kanisa lako, wasikizishe sauti yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hebu mwambie jirani yako, ukioa, mgeukie jirani yako, mwambie ukioa ama ukiolewa hakuna kuachana. Rudia tena, ukioa ama ukiolewa katika ndoa takatifu hakuna kuachana. Oh, haleluya. Ndoa zipo nyingi. Kuna ndoa za mkeka, hizo sio ndoa takatifu. Kuna ndoa za kimila, hizo sio ndoa takatifu. Kuna ndoa unakwenda kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Siongelei habari ya ndoa ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, maana haipo kibibilia. Amina. Kuna ndoa nyingi katika jamii. Inawezekana mmoja wapo ni ndoa yako, sio ndoa takatifu. Oh, haleluya. Ninanena habari za ndoa takatifu, ya kwamba yeye aliyeunganishwa na mume, aliyeunganishwa na mke, ndoa takatifu hakuna kuachana. Unaweza ukajiuliza, kwa nini Joel Mkanje mchungaji mwangalizi? Kwa nini Emmanuel Filipo mchungaji? Kama unajiuliza hivyo, jiulize kwa nini Yesu alibatizwa na yeye ni Mungu. Haleluya. Kwa nini alibatizwa wakati yeye ni mwana wa Mungu? Na Waebrania 4:15 inasema hakutenda dhambi, hakuijua dhambi. Kwa nini alibatizwa wakati yeye ndiye Mwokozi? Yapo mambo usipoyakamilisha katika maisha yako, kuna kibali kinafungwa. Amina. Hawa ni wachungaji, hawawezi kusimama katika madhabahu ya Mungu na kuhubiri ndoa takatifu wakati hawajakamilisha haki, kwa sababu jinsi alivyo mchungaji, roho ambayo iko katika madhabahu fulani ndiyo roho ambayo itaenda kwa waumini. Wanaweza kulinena neno takatifu, lakini katika ulimwengu wa roho shetani anasema hapana, wao wenyewe hawajakamilika. Kwa hivyo Bwana wabariki sana. Unajua, ukiwa mwangalizi motomoto, you are a senior pastor, si ndio? Maana ya mwangalizi ni mchungaji ambaye amekubalika. Wako wachungaji wengine chini yake, lakini hakuliangalia hilo. Oh, anataka kutimiza haki yote ili atakaposimama shetani asipate kumshitaki kwa lolote. Hongera sana Mchungaji Filipo. Oh, haleluya.
Hawezi akakemea dhambi ya uzinzi. Hawezi akasema msichukuane ndoa za mkeka, msiende kwa mkuu wa wilaya, njoni katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Wakati hajafanya hivyo, ni Roho wa Bwana aliyesema nawe. Na hapo najua Christina anasema, yani mchungaji ungejua, askofu ungejua, hapa raha zote. Ay, haleluya. Na mimi ninafurahi sana juu ya watumishi hawa wa Mungu, na ni heshima kubwa kufungisha ndoa za wachungaji, si kweli? Ni heshima kubwa mmenipa mwangalizi Joel, ni heshima kubwa mmenipa mchungaji Emmanuel, ni heshima kwa kanisa hili. Kama wachungaji wanafanya hivyo, wewe je? Ni zaidi. Biblia inasema katika Marko sura ya 10 ya kwamba Mafarisayo, watu wenye elimu ya dini, watu wanaoijua Torati, waliketi pamoja na makutano, na wale 12 wanafunzi wa Yesu walikuwepo, na mmoja wapo akanyosha kidole akimuuliza Yehova, je, ni halali? Maana imeandikwa na Musa aliruhusu katika Torati, Kumbukumbu sura ya 24 mstari wa kwanza, ya kwamba je, ni halali mtu kumwacha mke wake kwa sababu yoyote? Ikiwa Selina amepika chakula chumvi nyingi, unaweza kumwacha? Ikiwa Christina ameenda kwao bila kuaga, unaweza kumwacha? Ikiwa Selina kila unachomwambia hatii, unaweza kumwandikia talaka? Ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu, na wakati huo Yesu alikuwa hajaja duniani. Oh, haleluya! Ndio maana Bwana akaruhusu. Lakini tangu hivyo Bwana alimuumba mtu mume na mtu mke. Sema kuachana haikuwa hivyo tangu zamani. Oh, haleluya. Rudia tena, talaka hazikuwepo tangu zamani. Leo watu wanafunga ndoa. Jana tuliona magari Jumamosi, unajua Dar es Salaam, si ndio? Na leo ndoa zinafungwa. Halafu leo hii wapo watu wanaoachana. Wapo watu wanadumu katika ndoa mwezi mmoja, miaka miwili, wengine wanafikisha miaka 20. We read in the news that the rich man Bill Gates separated with the wife. Si kweli? Umewahi kusikia hiyo? Oh, hallelujah. Ndoa ni zaidi ya fedha, maana kama isingekuwa fedha, Bill Gates na mke wake wasingeachana mwezi uliopita. Ndoa ni zaidi ya elimu ulionayo. Ndoa ni kitu kinachoishi. Fedha haiishi, wala elimu haiishi. Ndoa ni agano la milele na upendo na uaminifu kati ya mtu mmoja tu. Mungu hakushindwa kuumba mwanaume mmoja na wanawake wawili ama wanawake wanne, hakushindwa. Wala hakushindwa kuumba mwanamke mmoja na wanaume wawili. Maana kama angefanya hivyo, Adam angepewa wanawake wawili siku ile alivyoumbwa. It is not so written. Katika vitabu vyote vitakatifu haijaandikwa hivyo. Haleluya. Ndoa ni jambo la kiroho. Wakati mwanadamu hajaumbwa katika ulimwengu mwili, Bwana aliwaambia katika Mwanzo 1:26-28, zaa, ongezeka, jaza, miliki, tawala. Wakati dunia unaona ipo milima, miti, bahari, wakati mwanadamu hayuko juu ya nchi, wanyama wapo, simba wanatembea, twiga wanatembea. Mungu alianzisha ndoa ikafungwa katika ulimwengu wa roho, mwanamume mmoja na mwanamke. Sasa wewe unayeoa Alafu kesho unakuwa na nyumba ndogo. Imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza 16 kwamba ukijiungamanisha na kahaba, huyo ni mke wake wa pili. Wapo watu wengi, yani yuko kwenye ndoa lakini ana wake 20. Unakuja tu hapa unaonekana una mmoja, lakini kila nyumba yako moja ndogo ni mke wako wa pili, wa tatu, na huwezi kumwona Bwana. Wako watu hapa pengine una waume watatu wanne. Kila unapofanya uzinzi, Biblia inasema umeungamanishwa na ni mume wako wa pili. Hata kama unaishi kwenye nyumba moja na huyu mmoja, hutamwona Mungu. Oh, haleluya. Kwa nini unamwacha mume wako? Kwa sababu ya fedha. Kwa nini unamwacha mke wako? Kwa sababu unaona lile shavu dodo limedondoka, kile kifua kilikuwa kimesimama, amelala. Mpaka afunge nyingi, afu akitembea unaona afanya hivi, anaweka. Watoto wako wamenyonya, alafu unataka kumwacha. Tangu mwanzo Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, na aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hii ndiyo ndoa ambayo unaianza leo Joel, unaianza leo Selina. Yaani kabla ya leo au dakika chache, sekunde chache kabla sijawapeleka katika ulimwengu wa roho na kuwaunganisha, kama wangeachana hawafungwi na neno la Mungu. Narudia tena, hawafungwi na neno. Isipokuwa kwa mchungaji ingekuwa shida. Mchungaji amemwacha mke hata kama hafungwi, si ndio? Wao ungekuwa mwiba, ingekuwa ni kituko hata kama hawako kwenye ndoa takatifu. Na siku ningesikia hivyo, basi na uchungaji ungekuwa mwisho, kwa sababu huwezi ukalichunga kanisa la Bwana ukiwa umeachana na mke wako ama mume. Wapo watu ambao ni wachungaji, mke anaishi naye ni watatu, wawili bado wanaishi, haendi mbinguni. Unaweza kusema au askofu, au imeandikwa usihukumu. Hakuna mtu anayeweza kuhukumu. Biblia inasema tunahukumiwa na nini? Na neno. Kama mwanamke anaishi, kama mume anaishi, ukimwacha anaishi, ukawa mke mwingine, hata ungekuwa kardinali, hata ungekuwa papa, huendi mbinguni. Usiwe na kiburi, useme na mimi nimesoma, na mimi na fedha, na mimi na kazi. Kwanza unanionaje hii shepu? Kila nikipita wanaume wananikimbilia, naletea hapa nini nini. Kesho tu nakwambia nikiamua siku. Biblia inasema katika Mithali 9:13. Soma mahali hapo. Mithali 9:13. Wala usiwe na kiburi ya kwamba usinibabaishe, kwetu tumetoka mbali, tuko hivi, tuko vile. Katika ndoa takatifu, chochote ulicho nacho, sifa zote ulizo nazo haziko katika ndoa. Haleluya. Ambaye hana elimu, hakumaliza hata darasa la 7, na yeye aliye na degree 10, mkishaungana mko, degree zako hazifanyi ndoa, mali zako wala umbumbumbu wako sio ndoa. Mithali 9, Biblia inasema mstari wa 13,
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele,
mwanamke mpumbavu hupiga kelele,
ni mjinga hajui kitu.
ni mjinga hajui kitu. Oh, sijui kama umewahi kusoma neno hili.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, na kelele maana yake nini? Je, ni sauti kubwa? Kelele ni muunganiko wa mambo mengi. Hata kusema mimi ninapendwa ni kelele. Ukimwambia mume wako hivyo. Kusema mimi ni mzuri, mimi nina fedha, mimi nimesoma ni kelele. Na Biblia inasema wewe ni mpumbavu, huna akili. Ni mimi nimesema. Alafu Biblia inasema hujui. Oh, haleluya. Kitu chochote kile kisikufanye ukose furaha na amani. Katika ndoa nyenyekea. Katika ndoa jishushe. Unaponyenyekea, unapojishusha, hauna maana wewe sio wa thamani. Hauna maana ya kwamba haufai. Oh, haleluya. Mambo madogo tu yanawafanya watu watengane. Shetani anaitafuta ndoa kwa sababu anajua akipiga ndoa mke na mme, kanisa haliko salama. Unakuja kumwabudu nani wewe uliye mwacha mke au mume? Unamwabudu Mungu usiyemjua. Maana yake ni kwamba hata ukija ukatubu hapa, ukirudi kwa huyo mume wako umezini. Si mnajua wapo watu ambao wameolewa katika ndoa takatifu wakaachana afu wakaolewa tena. Mnawajua wapo, kama unawafahamu nyosha mkono. Maana yake anatenda uzinzi na Yesu anasema hata kwenda mbinguni. Unajua hili swali ni gumu. Waliuliza Mafarisayo. Mstari wa 10 unasema hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza, yani wale mitume Petro, Yakobo na Yohana, wasema Yesu, lakini pale yule Farisayo aliuliza ni gumu sana. Sasa tuko sisi wenyewe tuambie. Usema ukimwacha mkeo umezini. Ukimwacha akiolewa amezini, ukioa umezini. Mungu anachukia kuachana, Malaki 2:14-15. Na kama Mungu anachukia kuachana, wewe unayemwacha mume atakupiga. Utasema na akili na biashara kubwa, nitafanya biashara kubwa. Ukianza tu inaanguka. Kama Mungu anachukia kuachana, hautaishi muda mrefu. Mimi sijaona walioachana alafu wakaishi kwa furaha, kama wataolewa tena ama wataoa tena. Watakufa kabla ya wakati, mali zitapotea. Kwa sababu katika ndoa Biblia inasema zaeni, ongezeka, jaza, ikitawala. Baraka zenu ziko katika ndoa, Joel na Selina. Baraka zenu ziko katika ndoa, Emmanuel na Christina. Kama utakapoinuliwa alafu anza kumwambia Christina ni wa kijijini hafai, sasa wewe ni wa viwango vingine, wa viwango vingine. The way she speaks is not your tongue. It's not palatable. Hiki ni Kisukuma cha Geita. Ukamwacha, kila kitu ambacho kilikuinua wewe kinadondoka, kwa sababu Bwana alikubariki ukiwa na Christina. Na Biblia inasema katika Mithali 18:22 ya kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za Bwana. Christina ni kibali. Unajua kibali? Ukitaka kwenda Amerika, okay, utakuwa na passport, utakuwa na visa, hivyo ndio vibali. Na siku hizi lazima uchanjwe, nami nakusihi usichanjwe kwa sababu ni kuzimu, ni jambo la kuzimu. Haleluya! Yeye ndiyo kibali. Kama unataka mbingu zifunguke, Emmanuel, jua ya kwamba Christina ni kibali. Hakuna popote Biblia imeandika ya kwamba mume ni kibali. No. Hakuna. Maana yake ni kwamba yeye akiomba, akipiga goti na kusema, Joel, unapoondoka hapa ufanikiwe, utafanikiwa. Kwa hivi mtunze Christina vema, mtunze Selina vema. Oh, haleluya. Usitafute mapungufu kwake.
Usitafute mapungufu kwa mwenzi. Hakuna ndoa inayofanana na nyingine. Maana utamsikia mwanamke anasema, hey, bora mume wa Mama Justa, bora mke wa Baba Baraka. Hakuna ndoa inayofanana hata moja. Hata kama wangekuwa ni wanaume identical twins ama wanawake identical twins, wakaoa, hawatafanana ndoa zao. Maana hayuko mtu ambaye aliumba na Mungu ninayemjua, Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye anafanana na mwingine duniani, hayupo. Na hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Kama unatafuta Emmanuel awe mkamilifu, subiri Yesu atakaporudi, atamvika mwili mpya, atakuwa malaika. Kama unatafuta Selina awe mkamilifu, subiri wakati wa unyakuo, maana baada ya harusi ya mwana kondoo atakuwa malaika. Lakini katika dunia hii hakuna mwanamke mkamilifu wala mwanamume mkamilifu. Biblia inasema nafasi ya mwanamke ni msaidizi. Mungu akaona si vyema Adamu awe peke yake. Alijua ya kwamba Joel wewe hujakamilika, alijua Emmanuel hujakamilika. Joel ulipewa Selina akukamilishe. Filipo ulipewa Christina akukamilishe. Kwa hivi Christina, ukiona mapungufu ya Emmanuel, ujue ni ile sehemu uliyotaka uijaze hujaijaza. Selina, ukiona mapungufu ya Joel, ujue ni ile nafasi ya kukamilisha ya kwako hujaifanya. Kwa hivyo yeyote anayemwona mwingine amepungua hajakamilika, ajue kile ni kioo, yale anayoyaona ni ya kwake. Oh, haleluya! Maana kama watakuwa mwili mmoja, angalia mikono yangu hii, vidole hivi vinaziba hizi nini, hizi nyufa, haya mapungufu. Kama utaona nyufa, ujue ni wewe. Uwe na moyo wa shukrani Christina, uwe na moyo wa msamaha Christina. Wanawake wengi hawana shukrani. Kile kidogo anachokupa mume wako, sema asante ili Bwana akiongeze. Wapo wanawake wanaodhani ya kwamba mume ndio kila kitu. Unaweza ukaolewa na mwanamume ambaye Mungu anataka wewe ndio uwe kila kitu katika mambo ya mwili, mume anafanya kitu kingine. Amina. Zipo ndoa ambapo mchungaji hatakaa nyumbani. Hata baba yangu sikumwona akikaa nyumbani, sikumwona akiajiriwa, sikumwona akifanya biashara, sikumwona. Naweza kuolewa na mwanamume ambaye wewe mwanamke utakuwa mke mwema wa Mithali 31. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Akiliona shamba najua hili ni shamba, nilinunue, chini kuna alimasi. Atasuka nguo za kitani safi auze. Anafananishwa na merikebu za biashara. Kwa hivi mume wake akimwachia 2000, hawezi mama 2000 mafuta yameisha, unga hamna, na jana nilikopa pale na italipa. Maneno haya yasitoke kinywani mwako Selina, yasitoke kinywani mwako Christina. Mnaolewa na watumishi wa Mungu, na ngoja niwaambie kitu ambacho watakifurahia Emmanuel na Joel ni kuwasaidia katika kazi ya Mungu. Hapo ndipo mahala msimame na mtaona thamani yenu, watawapenda kupita. Mkisimama katika kuwashika kwenye kazi ya Mungu. Waswahili wakasema hakuna mkate mgumu kwenye chai ya rangi. Hutamsikia akiwa na neno baya juu yako, ataishi kukupendeza. Mke wangu yuko hapa kwa mfano, yeye akidhani ya kwamba anaweza kunisaidia kwenye fedha, he's very wrong, she's very wrong, kwa sababu sihitaji fedha.
Hapo watu wanahitaji fedha. Sihitaji yeye anisaidie kwenye fedha. Amina. Kipo kitu ambacho siwezi, sio fedha. Kipo kitu ambacho nahitaji msaada, sio fedha. Na kitu cha kwanza ni kwamba mtu akipiga simu saa 8 usiku wakati nimelala, anasema hello, mimi ni Joyce, naomba uniombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai, ninautuma moto wa damu ya mwana kondoo, ng'oka katika tumbo, ondoka katika kifua, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Sasa baba amelala, akiamka atakupigia. Ndicho nachotaka. Sitaki kusaidiwa suti ama viazi. Na kila kitu napata shambani mwa Bwana kitakuja. Kwa hivi simama katika nafasi yako. Huyu ni mchungaji.